Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuongee, tunakwambia ukabila iko Kenya iko nyingi. Tuongeeni ukweli tu. Tusemeni ukweli tu. Tuache kuongea uongo. Kwa sababu nasikia wanaimba na hii kitu sana. Hii TNS school. Wanasema waliulizwa swali wakasema tabia ambayo ya President William Ruto hataki. Kitu ya kwanza, shule iko wapi? Kitu ya kwanza, shule iko wapi? Shule iko Central. Na Central ni kina nani? Si Kikuyu, Embu, Meru. Si ni yao? Na hao si ndio wana wa kabila. So ni kitu gani unategemea waseme pale? Kitu gani unategemea waseme pale? Kama hao wanakuja kusema Uhuru alikuwa mzuri, Uhuru alikuwa mzuri, Uhuru alikuwa anasaidia nani? Na walikuwa shule. Umeingiza watoto kwa shule, kampeni ya Kenya. Umeingiza watoto kwa kabila. Kwa sababu ukisema huyu president ni mbaya, huyu ndio alikuwa mzuri, sio ni kuingiza watoto kwa kabila. Uingiza watoto kwa siasa. Ukishaingiza kwa siasa, sio utaingia kwa kabila. Si naambia hao watu wanafundishanga ukabila kama ni watoto. Wanawafundishanga ukabila kama ni KE. Wanawafundishanga ukabila after kutahiriwa pia wanafundishwa ukabila. So sikia bila wanafunzi wanasema, hawa ni watoto hata ukiangalia wengi wao hawajafika hata 10, 15 years. Hebu sikia vile wanasifu Uhuru. Na Uhuru wakati walikuwa Uhuru inaongoza au walikuwa kwa tumbo. Wasikize hii propaganda ya hii shule hapo. Unajua ukabila ni ukabila tu, sikize.
He has been a good person to the people of Kenya. He has been leading people, helping people from the hospitals, helping the needy.
Babu Owino. Why Babu Owino? Because I love his courage. I love
Uhuru. He has been a good person.
Sasa turudi hapo. Kwa hapo kwa Uhuru. Uhuru alikuwa good president wapi? Alikuwa good person wapi? Uhuru alikuwa analipia nani nini hospitali? Kama Uhuru alilipia mama yake hospitali aseme mama yake. Kama Uhuru alilipia baba yake hospitali aseme baba yake. Kama Uhuru alilipia auntie yake aseme ni auntie yake. Kama Uhuru alilipia sister yake aseme sister yake. Kama Uhuru alilipia grandmother yake, grandfather yake hospitali aseme hao. Aseme family member yao Uhuru alilipia school fees. Au alilipia nini hospitali. Hawa ndio nakwambia hao watu ni ukabila tupu. Hii ni ukabila tupu. Na hiyo kabila itawacost. 2027 hii kabila itawacost. Na raundi kila mtu iko rada. Raundi hakuna mtu atapata ghafla. Lakini raundi hakuna mtu atakofa utapata ghafla on off guard. Raundi kila mtu atakuwa amejipanga. Hiyo jinga yenyu utawacha. So hiyo ndio hiyo akina nani sei sijui nini Jensi Beili anasema hii shule iliulizwa ni nani president mbaya au ni nani huwezi mfuata, akasema hakuna mtu alisupport Ruto. Shule iko wapi? Shule siko kwa watu wa kabila. Shule siko kwa watu wa kabila. Nyinyi wote umekuwa na president tatu, wengi umekuwa na mbili ikifuatana, bado unalia shida hapa, bado uko na umaskini bado. Wacheni wanakubeba watu fala bwana, kwa sababu Ruto ametoa siri, tumejua vile pesa zilikuwa naibiwa Kenya. Kama vitu Ruto amefanya saa hii, hizo wakati yote hizo pesa ilikuwa nafanya nini hizo vitu? Hizo pesa zilikuwa wapi? Yaani mtu anakuja kusema Uhuru alikuwa president mzuri. Mtu anakuja kusema Kibaki alikuwa president mzuri. Mtu anakuja kusema sijui hawa watoto wote wanasema Uhuru, wanasema Kibaki, hawakuona hata Kibaki huyu. Huyu hata Uhuru anaongoza kama yeye kwa shule, bado anakula kwa nyuma ya mama yake, bado hajui chochote. Sasa hii ndio naweza sema kwa kama 15 years. Sasa hii naweza hata si 15 years, sasa nasema kwa 10 sijui nini. Sijui ni hii ni shule gani. Sijui ni primary, sijui ni secondary, si whatever hii. Hii ni ujinga hao watu wako nayo bana. Hiyo Kikuyu umejaa na ujinga. Hata nimejaa na ngori, wacha ikae hiyo video hivyo.